Amekiongea Ahmed Ally kidogo kimenishangaza. Ina maana Simba hawana ubora wa kuweza kuwafukuzia Yanga mpaka wapate msaada kutoka timu nyingine. Umemsikia mwenyewe akikiri hapo kwamba kazi ilikuwa ni ngumu kuweza kuwazuia wapinzani wetu Yanga kwa sababu ya gepu ambalo lilikuwa la point 5. Kwa hiyo wanawashukuru Azam kwa kuwafanyia kazi yao ya kuwasimamisha Yanga kupunguza hilo gap mpaka kufikia pointi 2, alafu wakitegemea wao waende wakazibe kabisa hilo gap pale watapokutana nao. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hata Ahmed Ally anakubaliana kwamba Simba bado hawawezi kabisa kuweza kubato toe to toe na Yanga kwenye kutoa ubingwa kwenye hiyo run ya michezo ya ligi kuu mpaka wategemee wapinzani kuweza kuwazuia Yanga. Kwa of course ila ni faida kwao gap la pointi 2 ambalo ni mchezo mmoja tu na lolote linaweza likatokea. Yanga si kama timu ambayo haiwezi tena kupoteza point ama kudondosha point hapo wakati ligi ikiendelea. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, na nimependa Ahmed Ally alivyoweza kuongea, ameongea very professional kuhusiana na matokeo ya Yanga aliyoyapata na jinsi gani anaweza kuisaidia kikosi cha Simba kwa kuboost ari ya kuweza kupambana, kwa sababu anajua kabisa inawezekana kuweza hata kushika nafasi ya kwanza kama Yanga akiteleza hapo mbele.
Sawa, okay.
Wakanda, hivi unatarajia mpinzani akusimamishie mtu ama unabidi ujiandae na timu yako ili upambane kwa ajili ya mataji?
Kwenye safari ya ligi kuna muda unahitaji vitu vyote. Wewe unahitaji uwe bora, mpinzani wako unahitaji adondoshe alama hata kama sio kwako. Kama kuna sehemu ataenda, kuna mtu ataweza kumsimamisha, well and good. Lakini kwanza ni wewe. Unajua unaweza mpinzani wako akapoteza, lakini wewe pia ukawa unapoteza michezo yako. Kwa hiyo Simba nawaelewa wanavyomaanisha kwamba wanafurahi Azam kumsimamisha Young Africans. Sababu kwao, kwa namna ambavyo wana structure timu yao, wanaona well kuna muda wataenda kwa hawa wengine. Yawezekana wasiwe wanacheza vizuri sana, lakini wana uwezo wa kukusanya alama. Tunapozungumza sasa hivi Simba ametoka kumfunga Azam ambaye amekuja kumfunga Young Africans. Tunapotoka sasa hivi Simba kwenye ligi amepoteza game moja tu dhidi ya huyo Yanga, lakini huku kwingine kote ametoa sare tu mbele ya Coastal Union mechi moja tu, lakini hizi mechi nyingine zote amefanikiwa kukusanya alama.
Mechi moja.
Kwa hiyo kwao wanaona wana wastani mzuri wa kukusanya alama. Wakimwangalia opponent wao Young Africans, well, by quality Yanga hiyo quality anayo, hii sio kitu cha kubishana. Yanga hiyo quality anayo. Kwa hiyo kuna muda yes, yani bado yes, bado reaction ya Yanga watu waliiona.
Nimeona wengi wanakubaliana pia hata baada ya red card, reaction ya Yanga baada ya red card. Yanga wana timu hao.
Yes. Sasa
Okay, na Simba wanasema kwamba malengo yao wanaanzia hapa sasa baada ya Yanga kudondosha alama zote tatu ni kuhakikisha hawapotezi mechi yoyote kuanzia mechi inayofuata dhidi ya KMC. Quality hiyo wanayo ya kuhakikisha kwamba anakuwa na hiyo mentality kwa mechi zote zilizosalia.
Yawezekana wana quality ya kushinda mechi zote, lakini wana class, daraja la kushinda hii michezo. Yaani ukishaitwa Simba Sports Club, haijalishi ile jezi ameivaa nani. Yaani ile Simba Sports Club jezi hata tukiivaa mimi, wewe, wa star hapa ya Ayubu Mgando, jukumu letu tukienda uwanjani, mashabiki wote wa Simba watatudai matokeo ya point 3. Hamna matokeo mengine yoyote opposite na point 3 ambayo watatudai.
Okay.
Kwa hiyo daraja la Simba Sports Club niliko hapo kwamba kila mchezo ambao wanauendea ligi kuu is a must win game. Ni lazima tu waende kwenye huo mchezo na wakashinda. Kwa hiyo nawaelewa Simba wanaposema kwamba wanataka kucontest against Young Africans na wanashukuru Yanga kudondosha alama mbele ya Azam, kwa sababu kwenye ile quality ambayo Yanga anayo, kuna muda uliko ukiangalia unajiuliza hawa wengine ni nani ambaye atasimama na kwenda kumsaidia au ni nani atakayesimama na kwenda kumsimamisha Young Africans. Kwa hiyo ameshajitokeza Azam. Gap la Yanga na Simba linazidi kupungua kwa msaada wa Azam. Kwa hiyo yawezekana mechi zinazokuja Yanga mwenyewe hana garantia kushinda michezo yote ya ligi. Hamna timu ambayo ina garantia kushinda michezo yote kwa ligi. Kwa hiyo kwenye race ya kugombania ubingwa, kilichobaki ni nani sasa ambaye atahakikisha ana wastani wa kukusanya alama hivi hivi mpaka pale ambapo watakutana tena wao wenyewe. Kwa sababu ukisema mpinzani ambaye ni favorite kumfunga Yanga utaambia Simba na Azam. Mpinzani favorite kumfunga Azam ni Yanga na Simba. Mpinzani favorite kumfunga Simba ni Yanga na Azam. Kwa hiyo hawa wenyewe wanaweza wakasimamishana wenyewe kwenye ligi ili mmoja akae juu ya mwenzie. Lakini huku kwingine kumuona mtu mwingine ambaye ata rise up na kwenda kumsimamisha Yanga, Azam ama Simba huwaoni. Kwa hiyo wao wenyewe kwenye hili gap la alama mbili ambalo lipo hivi sasa, wana uwezo wa kwenda mpaka watakapokutana wao wenyewe tena, ndipo ambapo tutaongezeka, either tutaona gap linaongezeka ama tutaona mmoja anampita mwenzie ama tutaona tena gap linabaki hivi hivi in case mechi ikaisha kwa sare. So nawaelewa Simba ambapo wanasema kwamba wanamshukuru Azam kumsimamisha Yanga because angezidi kukusanya alama, angezidi kubaki na gap la alama 5, it means hata wangekuja kukutana tena wao wenyewe, Simba let's say angeshinda, ina maana gap lingerudi tena alama 2, bado favor ingebaki tena kwa Yanga vile vile.